Msanii wa muziki Christian Bella ambaye anafanya muziki wake live na mambo mengine, so ngoma zake kama Malaika tumezicheza sana, so ni ngoma ambazo watu wengi wanazicheza, wanazisikiliza, wazee, vijana na watu wengi sana ambao wanazisikiliza. Lakini hivi juzi kaja na wimbo wake mpya ambao unatambulikana kwa jina la Tamu ambao kamshirikisha Fid Q. Ngoma inaenda sana muda huu hapa, lakini pia wawili hawa walishia kufanya ngoma miaka 8 iliyopita, ngoma inaitwa Roho, ambayo ngoma hiyo ni ya Fid Q kamshirikisha Christian Bella. So tumeicheza pia. Ni kubwa zaidi kwa Christian Bella ambalo kaja nalo na katujuza sasa. Ni miaka 20 sasa kwenye game yake, lakini hajawahi kuwa mtu wa scandal. So lakini kwa nyumbani Tanzania hivi, so kama kitu ambacho hakijazoeleka hivi, ni wasanii wengi ambao tunaona wanaenda na maskendo. So kwa upande wake kasema scandal sio kitu chake kabisa.
Mimi nimetengeneza ngoma ambazo zinaishi, afu ngoma ambao za heshima, ngoma ambao sisi ni wasanii ambao hatutegemei festival.
Mm. Mm. Mm.
Sisi unajua kuna tofauti ya wasanii ambao yeye ana hit lakini yeye ni msanii wa mafestival tu. Sisi ni wasanii ambao watu wamenyonga tai, mtu kavaa yani katulia pale, baba mama vijana wote wametulia.
Kweli, yani kuna aha.
Alafu naweza nikakaa pale 3-4 hours naimba bila kuwaboa.
Mm.
It's not easy.
Mm.
Alafu imagine naingia 20 years kwenye game bila kick, bila maskendo, bila kutengeneza attention yote, niko fresh kabisa.
Kweli, kweli.
Alafu weza mimi niko msanii ambao niko requested sana kwenye ma performance, lakini sisi hatuna ile, mfumo wetu sio mfumo za makelele yani. Kwamba tukifanya kitu lazima dunia ijue tumefanya nini. Tunaishi tu kwa sababu hatuwezi kufanana tabia.
Mm.
Hata kama game inataka vitu vingi of course, lakini ili kufanya vitu vingi natupelekaka tufanye vitu ambazo zingine zinakuwa tunavuka mipaka, kwa sababu nataka kufanya vitu vingi, huwa sometimes tunavuka mipaka.
Okay. Mm.
So kidogo sisi tuko tofauti kidogo, tumelelewa katika mazingira ambayo tunakuwa waoga sana za kufanya vitu vya ajabu ajabu.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwa kuna uoga fulani hivi, tupeleke tu Mungu anavyotaka.
Mm.
Sisi tunaenda tu the way Mungu anavyotupush. The way Mungu anavyotupush. Cha muhimu kwamba tunaishi vizuri, tunapata hela ya kula, tunapata hela ya kuvaa, tunapata hela ya kuishi, tunapata hela ya kubadilisha ndinga, inatosha.
Mm. Ndio.
Mwanamshindo TV unaweza ku comment hapo. So kwa hichi ambacho Christian Bella akakizungumza muda huu hapa, so ukatuambia ni msanii gani mwingine ambao unamtambua ambaye hana maskendo kabisa kwenye hii industry ya music. Unaweza kucomment comment yako hapo down, lakini pia unaweza kulike, kushare na kusubscribe channel yetu. Naitwa Daddy Paul wa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.